Wengi wao sasa wanahitaji msaada wa vyakula na makao baada ya maji mengi kutoka mto Omo uliovunja kingo zake na kusababisha uharibifu mkubwa.
Tulikuwa tunaishi huku karibu na bahari yetu. Vile bahari ilijaa, tumeanza kuhama sasa hapo. Sasa mahali ambayo tumehama tena, bahari bado inatufuata. Sasa serikali tungependa tu mtusaidie sisi.
Vijiji vilivyoathirika ni pamoja na Kalokol, Daraja Beach, Impresa, Naremet na Nasechabwin.
Penye tulikuwa tunatupa manyavu yetu, penye tulikuwa tunatupa manyavu, hiyo maji imezidi. Imezidi ile nyavu tunaenda kutupa saa hii, imemezwa tena na hiyo maji.
Na vile sasa tumeanza kusonga, hata watu wameanza kutawanyika. Wengine wanaenda sehemu nyingine, wengine wanatoka huko wanakuja, yani tunakosa mahali pa kukaa.
Wakazi hawa ambao sasa hawana nyumba za kuishi wanaishi eneo la Daraja, umbali wa kilomita 5 kutoka nyumbani kwao, na wamekuwa wakihamahama.
Kila kitu ilimaliziwa. Kama maji yanakuja kwa fujo hivyo, tumalize sisi.
Maafisa wa mamlaka ya maendeleo ya nyanda ya Kerio waliwatembelea kutathmini hali ilivyo.
Sisi tumeweza kufika mahali penye inaitwa Lodaraja na Remit, Empresa, na pia tunaenda Turkana North mahali ya penye inaitwa Nasechabwin na Lokitaha Maber.
John Ikingol na Epusan Ewoi ambao wameathirika walisema biashara ya samaki haifanyiki tena na hasara walioipata ni kubwa mno. Mkurugenzi wa KVDA David Biwott anasema hali ya watu hawa inahitaji msaada wa dharura.
Maji imekuja kwa wingi. Wale walipoteza wanyama pale wakakuja kwa samaki. Na maji imekuja kwa wingi, manyumba yao ikabomolewa, na hata nimesikia samaki imeenda chini kiasi. Kwa hivyo tulipopata hiyo habari, sisi tulitikia kwamba kuna emergency sehemu hii.
Calvin Chitwa, TV47.